Tunaanza shughuli yetu hii ikiwa mgeni rasmi bado hajafika, lakini yuko njiani. Kwa hiyo sisi tuliofika tukaona tuanze kwa sababu muda wetu ni mfupi sana kwa wakati huu tulionao jioni. Baada ya dua inayofuata ni Qur'ani ya ufunguzi ambayo itasomwa na kijana wetu Muhammad Ali Hamadi. Tunaomba inshallah tusomee zile aya ambazo ameziandaa. Karibu sana utusomee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصغر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mashallah. Allah akubariki kijana wetu kwa aya ulizotusomea. Chukua fursa hii kumkaribisha mlezi wetu Sheikh Hamis ili atupe maelezo na tafsiri ya aya hii. Sheikh Hamis, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura tuliyosomewa ni Suratul Luqman, aya nambari 12, 13, 14 mpaka 16. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha yale ambayo alimpatia mja wake mwema anaitwa Luqman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na tulimpa Luqman hekima, tukamwambia mshukuru Mola wako, na mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala basi hakika anashukuru kwa maslahi ya nafsi yake, na aliyekufuru basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi msifiwa, si mwenye kumuhitaji. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha hekima na busara za mzee wetu huyu Luqman pale alipomwambia kijana wake, huku anamuawidhi kwa mawaidha mazuri kabisa, ewe mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ushirikina ni dhambi kubwa sana kwa yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hapa tunapata mafunzo kwamba mzazi mlezi wa watoto wake aweze kuwanasihi watoto wake na kujiepusha na mambo ya shirki, kwa maana ni dhulma kubwa sana ambayo atakuwa amedhulumu nafsi yake. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutupa maelekezo ya mja wake mwema huyu Luqman, na anasema tumemuhusia mtu kwa wazazi wake wawili. Mama yake amechukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha ziwa baada ya miaka miwili. Tumemuhusia amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia washukuru na wazazi wake, kwani marejeo yenu nyinyi watoto pamoja na wazazi wenu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha inawezekana baadhi ya wazazi wakataka kuwalazimisha watoto wao katika mambo wasiokuwa na elimu nayo, kwa maana kuwalazimisha kufanya mambo ya madhambi ikiwemo kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonesha kwamba mzazi huyu ameweza kumuonesha mzazi huyu kwamba pindi mtoto akilazimishwa na wazazi wake kufanya mambo asiyokuwa na elimu nayo, basi Allah anasema usiwatii, lakini kaa nao kwa wema duniani, nao ishi nao katika njia ile ambayo anakuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha marejeo yenu ni kwenu na mimi nitakuambieni mliokuwa mkiyafanya. Bado mzee wetu huyu Luqman anaendelea kumuhusia mwanawe kwa kumwambia, ewe mwanangu, kitu chochote chenye uzito wa hardal kikawa ndani ya jabali au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakileta na mlipe yule ambaye amekifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yale yote yaliyojificha na ni mjuzi wa habari ya yote yale mnayoyafanya. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuonesha kwamba mzazi huyu bado alikuwa anamwendelea mwanawe katika kumwekea wasia na kumwambia, ewe mwanangu, simamisha swala, amrisha mema, kataza maovu na subiri kwa anayokupata. Hayo ni katika mambo ya kuyaazimia. Kwa hiyo mtoto alikuwa anapewa wasia na mzazi katika suala la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kusimamisha swala pamoja na kuamrisha yaliyo mema na kuyakataza yaliyo mabaya. Lakini katika hapa kukataza na kuamrisha kuna changamoto zinaweza kumpata mwenye kuamrisha na mwenye kukataza. Allah akamtaka huyo mwenye kuamrisha na kukataza aweze kusubiri. Lakini pia akaendelea mzee wetu huyu mwenye hikma kubwa ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa katika sifa katika kitabu chake, anasema wala usiwabeue watu, usitembee katika nchi kwa maringo. Haka Allah Subhanahu wa Ta'ala hampendi kila anayejivuna na kujifaharisha. Kwa maana mwanadamu hatakiwi kukaa katika maisha ya kujibeua, kwa maana mtu ukimwona unaanza kumdharau, au ukatembea katika nchi kwa maringo, maana ukajiona wewe ndio top kuliko watu wengine wote waliobakia katika ulimwengu. Yaani unatembea hali ya kuwa unajidai, kwa maana mimi ndio mimi tu, waliobakia wote si lolote si chochote, ukawadharau watu. Allah jambo hilo pia amelikataza, na ni katika wasia wa kuwahusia watoto wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wasia huu kwa mzee wetu huyu anaitwa mzee Luqman, mzee mwenye hikma. Kwa labda kwa nifikia hapa kwa sababu ya kuokoa muda, bila shaka tumepata faida japo ndogo, na inshallah itatusaidia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana kaka mshauri kwa maelezo uliyoyatoa kwa ufupi kabisa ya aya hizi ambazo zimebeba ujumbe mzito kwa wazazi, lakini pia na walezi katika namna ya kusuhubiana vizuri na watoto wao, watumie fursa kuwapa nasaha na kuwaongoza katika yale yaliyokuwa mazuri. Nafikiri tumezichukua vizuri Na tumuombe Allah atupe taufiki ya kuzitekeleza. Sasa ni wakati wa ukaribisho na utambulisho, na niombe meza kuu hapa kwa kaka Amiri wa Kanda atuongoze katika kutukaribisha na kututambulisha inshallah. Kaka Amiri, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu afisa kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar, wazazi, wawezeshaji na wanafunzi wote kwa ujumla, kwanza kabisa karibuni kwenye eneo letu hili la Zanzibar Nuru Islamic Academy katika ufunguzi wa kambi yetu hii ya tano, kambi ya tano ya vijana hawa wa kidato cha nne almaaruf Work 45. Hii ni kambi ya tano katika mfululizo huu wa kambi, kutokea kambi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka kambi ya nne mwaka jana, na sasa ni kambi ya tano. Kwa hiyo kwenye kambi hii nimetakiwa katika kipengele hichi nifanye utambulisho wakati tunaendelea kumsubiri mgeni rasmi wa hafla hii, kaka yetu Ahmad Haidari, akiwa yupo njiani, alipata changamoto ya kiusafiri kidogo, lakini punde atafika. Tutambulishane wale waliofika tuweze kujuana ni wakina nani. Nianze moja kwa moja kwenye utambulisho na wajumbe waliokaa upande huu. Wapo wajumbe ambao ni wanakambi wa kambi zilizopita kama tulivyozitaja, nao wamekuja kwa uwakilishi kwa sababu wengi wako masomoni, lakini wapo wawili, watatu, wanne ambao wamefika. Wanakambi wa kambi zilizopita na waomba waliopo wasimame. Au ni baadhi ya wanakambi wa kambi zilizopita kama ambavyo wanaonekana hapo, na wengine ndio wanaingia. Lakini pia tunao wanakambi wapya wa kambi ya leo ambao wameripoti. Naomba mkae. Wale walioripoti leo kwa ajili ya kambi inayoanza leo biidhnillahi alkarim, naomba wasimame. Wapo mpaka sasa hivi wanafika wangapi? Labda tusaidiane. 16 eh? Mpaka sasa hivi wanaonekana wapo 16, 18, 18. Makisio ni 40 kwa mujibu wa data tulizonazo, lakini najua kuripoti wanaweza wakaripoti kidogo kidogo. Kwa hiyo wapo 18. Tunashukuru, naomba mkae. Pia tutambue uwepo wa wazazi wa vijana hao. Naomba wazazi waliokuja kuwaleta hawa vijana wetu wasimame. Hawa ni miongoni mwa wazazi. Wengi wao wameomba udhuru kwa siku ya leo, wamekuja wamewaweka vijana, baadaye wameondoka. Asanteni, mnaweza kukaa. Jina lake wa mwisho. Tunaendelea na utambulisho wa viongozi ambao ni waandaaji wa jambo hili ngazi ya wilaya. Viongozi wote wa ngazi ya wilaya na shehia, ukiondoa wale wa ngazi ya kisiwa, naomba wasimame. Ngazi ya wilaya na shehia. Hawa ni miongoni mwa waandaaji pia wa jambo letu hili kama ambavyo wanaonekana viongozi wa ngazi za wilaya. Wapo kutoka wilaya ya mjini, kutoka wilaya ya kati, kutoka wilaya ya magharibi na hata wilaya ya kusini. Nashukuru, naomba mkae. Viongozi ngazi ya kisiwa, viongozi wa ngazi ya kisiwa, naomba kwa heshima yenu pia msimame.
Hawa viongozi wa ngazi ya kisiwa wameanzia hapa mpaka kule. Hawa ni viongozi wachache wa ngazi ya kisiwa katika wengi ambao wapo. Naomba mkae. Na baada ya hapo nirudi sasa meza kuu kutambulisha kwa wale ambao wamefika upande huu wa meza kuu. Tukianza na mwanzo hapo, aliyesimama mwenye kanzu anaitwa Mwalimu Rashidi Saleh Hamisi, ni mwalimu wa kambi hii na ni amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu ngazi ya kisiwa, kamati ya madrasa, lakini pia ni amiri wa wilaya ya Magharibi. Huyo ni mwalimu wa somo la ujasiriamali katika kambi. Lakini pia anayefuata hapo ni katibu wa wilaya hiyo ya Magharibi kama ambavyo anaonekana yule pale amiri wa wilaya, huyo ni katibu wake wa wilaya ya Magharibi. Anayefuata hapo anaitwa Hamisi Ali Mzee, huyo ni mshika fedha wa kamati hii ya kuendeleza Uislamu, lakini ni mshika fedha wa jumuiya hii ya maendeleo ya Kiislamu, elimu na maadili Zanzibar, JUMAKEMA, ndiye mshika fedha wetu, mshika fedha wa JUMAKEMA. Anayefuata hapa anaitwa Suleiman Saidi Ali, ni makamo mwenyekiti jumuiya ya malezi ya Kiislamu, elimu na maadili Zanzibar, almaarufu JUMAKEMA. Kaka anayeongea na simu ambaye ni MC wetu pia anaitwa Mjaka Mwinyi Mjaka, mratibu wa jumuiya ngazi hii ya kisiwa. Tukigeuka pale mwisho pana shekhe wetu anaitwa Saleh Ali Hamza, ni katibu taaluma jumuiya mtandao wa vyuo vya Qur'ani, ambapo yeye ndiyo katibu mtendaji wa shughuli nyingi za kijumuiya. Anayefuata hapo anaitwa Hamisi Hamadi Omari almaarufu mshauri wa kamati ya kuendeleza Uislamu kisiwa cha Unguja. Anayefuata hapa shekhe wetu, kiongozi wetu kutoka ofisi ya Mufti anaitwa kaka Abdul Karim Saidi Abdallah, ni afisa kutoka ofisi ya Mufti ambaye ni afisa wa dawa na shughuli za Kiislamu, lakini pia yuko hapa kumwakilisha katibu wa ofisi ya Mufti kwa shughuli hii ya leo. Katibu ilikuwa tuwe naye, lakini kwa shughuli nyingi zilizopo pale ofisini amezidiwa na shughuli nyingine, akamwambia afisa, shughuli hizi za Kiislamu wewe pia zinakuhusu zaidi, kwa hiyo nenda ukaniwakilishe. Kwa hiyo tunaye kaka Abdul Karim hapa kutoka ofisi ya Mufti akimwakilisha katibu wa Mufti. Mgeni wetu rasmi kama nilivyotangulia kusema, kaka Ahmed Haidari bado yupo njiani, akifika tutaweza kumuona. Lakini mimi ninayezungumza naitwa Hamisi Omar Hamisi, amiri kamati ya kuendeleza Uislamu kanda ya Visiwani, lakini pia katibu mkuu jumuiya hii ya malezi ya Kiislamu, elimu na maadili Zanzibar, almaarufu JUMAKEMA. Kwa hiyo JUMAKEMA chini ya kamati ya kuendeleza Uislamu ndiyo inasimamia na imeandaa kambi hizi na kuziratibu na kuziendesha kama ambavyo zinaonekana kila mwaka. Kwenye utambulisho naomba niwekee nukta hapo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru sana amiri wa kanda kwa ukaribisho na utambulisho, na hapo pamekaa vizuri, tusiongeze chochote. Na sasa tuende kwenye taarifa fupi ya kambi ambayo itatolewa na amiri wa kisiwa, lakini pia na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa jumuiya hii ya JUMAKEMA. Karibu sana makamu mwenyekiti.
Salamu wabarakatuh. Jina kama nilivyotambulishwa, Suleiman Said Ali, makamu mwenyekiti wa JUMAKEMA. Ni kambi yetu ya tano katika miongoni mwa kambi nne ambazo zimepita.
Hii ya tano tunaendelea nayo na tunaianza nayo leo. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kambi tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukizifanya, na miongoni mwa kambi hizi kuna kambi za wanafunzi wa kidato cha nne kama hawa wahitimu ambao tunakaa nao hapa kwa muda wa miezi miwili insha Allah. Lakini pia kuna kambi ya wanafunzi wa kidato cha nne ambao wako ndani ya shule. Wao kambi kama hii tunakuwa tunakaa nao kwa muda wa siku tatu. Lakini pia kuna wanafunzi wa kidato cha sita na cha tano tunakuwa tunakaa nao kwa muda wa siku tatu. Na pia kuna kambi ya wahitimu wa kidato cha nne na wahitimu wa kidato cha sita, na wao tunakaa nao kwa muda wa siku tatu. Ninapozungumza wahitimu ni wale ambao wamemaliza darasa form 4 na form 6, nje ya hao ambao tunakaa nao ndani ya miezi miwili. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo jumuiya inavitekeleza ni ushiriki wa kusimamia na kuendeleza madrasa katika kisiwa cha Unguja kwa utaratibu wa mtaala. Ni kama vile sasa hivi ofisi ya Mufti imekuwa inawafundisha walimu kuja kuendeleza ule mtaala. Tulikwisha kutangulia katika kuliendea hilo, na pia sasa hivi tu ni namna ya kushirikiana na wenzetu wa mtandao pamoja na ofisi ya Mufti katika kuliendea hilo kwa pamoja. Lakini kingine ni kwamba kuna darasa zinazohusiana na wanahusisha wanaume na zinazohusisha wanawake. Lengo na madhumuni kufika kwenye darasa, manake kila kipengele cha jamii tuweze kuwagusa katika kuwafikishia taaluma ambayo inaweza ikawajenga kwa namna ambavyo Uislamu unahitaji. Tukenda kwenye malengo ya hizi kambi, ni kwa nini tuweze kuweka kambi na kukaa nao hao vijana? Lengo ni lile lile ambalo Uislamu unahitaji, kuona kwamba jamii inaishi kwa amani, upendo na utulivu, wakiwa ni jamii moja, lakini pia wakiwa ni marafiki katika kuishi kwao. Kwa hiyo ule ujamii na urafiki unakuwa hauji tu kwa kuangaliwa angaliwa tu ndio umekuja ujamii, bali kuwe kuna matayarisho na maelekezo ya hatua kwa hatua ya kila rika ya jamii kuweza kufikia hilo lengo la jamii kuwa pamoja. Na ndiyo maana ukaona kwamba kuna kambi za wanafunzi wa kidato tofauti tofauti, lakini pia kuna darsa zinazowahusisha watu wazima ambao wako nje ya maeneo ya shule. Lakini pia kunakuwa kuna kambi za siku tatu za vijana ambao wako nje ya shule, wako nje ya madrasa, lakini na wao pia tunawagusa. Mara nyingi vijana hawa aidha tunakaa nao kwa muda wa siku tatu au wakati mwingine wiki moja. Lakini kingine ni kwamba tukija kwenye upande wa madrasa, tuna walimu wa madrasa ambao tunakuwa tunafikishia taaluma, ambao tunakuwa tunaishi nao katika harakati hii ya kupeana taaluma kwa muda wa wiki moja. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio taarifa fupi ya JUMAKEMA. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukuru pia kwa taarifa fupi ya kambi. Sasa kabla ya kwenda mbali sana, nimkaribishe kaka katibu wa jumuiya ili amkaribishe afisa kutoka ofisi ya Mufti atoe salamu inshallah. Tusalimie walau tupate nasaha zake. Karibu sana.
Asante ndugu muliohudhuria nyote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ambavyo nilikabidhiwa jukumu hili la kumkaribisha shekhe wetu Abdul Karim kutoka ofisi ya Mufti, kama tulivyosema, kwa sababu ya majukumu mengi ya ofisi, nadhani kama jamii tunaona shughuli za ofisi, Na kama jumuiya tuko pamoja na ofisi, shughuli zote tunafanya na tunakwenda kwa kushauriwa na kwa kukubali mashauriano. Kwa hiyo yuko hapa, na kwa kuwa na mambo mengine basi tunaona tumpe fursa atupe walau machache kabla hajaondoka. Baada ya hapo yeye tutamruhusu aende kwenye mambo mengine na shughuli itaendelea. Sheikh wetu falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wasallam wa man wala ba'd. Katibu wa jumuiya hii ya JUMAKEMA, mshauri wetu, mlezi wetu, wale maamiri wa visiwa, wilaya, mkoa, walezi, wanafunzi wenzangu, maustadhi na sote tuliohudhuria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia yani ametukusanya hapa kwa lengo lile lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameituma mitume kwa ajili ya lengo hilo, ni kuja kumrekebisha binadamu akawa mja mwema. Basi wama khalaqtul jinna wal insa, yani raha ya Zanzibar watu wamehifadhi Qur'ani kweli kweli, lakini ndo wanapenda kuimba hivyo yani. Kwa hiyo alhamdulillah, hapa nikianza mnamaliza, hakuna tatizo lolote. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi, iko hivyo yani watu wanamaliza tu. Qul huwallahu ahad Allahu, yani hakuna aya utapita labda watu hawajui. Mashaallah, Mwenyezi Mungu amejalia tuna uwezo mkubwa sana. Sheikh Ahmad ameingia, tusubiri Sheikh Ahmad akae ili tuweze kuendelea. Haitakuwa heshima sana kuendelea. Sheikh amefika. Alaikum salam Sheikh. Alhamdulillah. Kwa idhini na Sheikh, naomba niendelee kidogo. Bismillah, asante. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa hilo, lakini la pili ni kushukuru, ni shukuru kwanza ofisi yangu, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kunihisi kwamba naweza kuja kuiwakilisha ofisi katika jambo la kheri kama hili. Mimi nilipigiwa simu na mwenzangu mwingine alitafutwa, bora nitoboe siri kidogo. Sasa yeye alipokosekana, nilipotafutwa mimi nikapatikana. Nilikuwa natokea Tazari kwenye kufanya hutuba huko ya Ijumaa, niko njiani. Nikaulizwa vipi, nikauliza wapi, nikaambiwa Fuoni Kibondeni, sijui Kibonde Mzungu huko huko. Nikasema mimi nakwenda. Shekhe, nikampigia simu, alhamdulillah tukafahamiana, nimefika. Kwa hiyo ni safari mpaka safari. Wallahi nimefika kwa sababu baada ya kutajiwa kichwa kuna neno maadili ndo nimekuja. Ndugu zangu, Sheikh Ahmad, tuna maradhi, na maradhi tulionayo ni hawa ndugu zetu teenagers wanaomaliza form 4, wanaomaliza form 6, wamekosa maadili ya Kiislamu. Yaani hawa hapo walipo maskini roho zao hawajijui, hawajitambui, na wazazi baadhi yao hawana muda nao. Allah anatuambia katika Qur'ani, am kuntum shuhadaan idh hadara yaquba al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima Ishaqa wa Yaquba abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Yaqubu anafariki, watoto wake ni watu wazima, wameshazaa na pengine wameshajukuu, lakini yeye kama baba wa familia anataka kujiridhisha, watakuwa na manhaji gani? Watakuwa wana mwelekeo gani? Watakwenda kwenye mwenendo gani? Na washapindukia miaka 40, wengine na miaka 50, wengine 60, wengine zaidi ya hapo. Lakini yeye kama baba anauliza watoto wake aliowazaa mwenyewe, hivi leo kuna mzazi gani kila baada ya kipindi akamwita mtoto wake akaanza kumdadisi vipi Uislamu wake, namna gani anaishi na watu, Namna gani muamala wake na ndugu zake, muamala wake pamoja na watu ambao wapo rika moja, vipi anaishi na watu wazima? Je, anajua kuishi na watu? Je, anajua namna ya kufanya miamala anapokwenda kuuza, anapokwenda kununua, anapochanganyika na watu? Huyu kijana wa leo anajua adabu za kula na watu wazima, anajua adabu za kula mbele ya watu wazima, anafahamu namna gani ayatekeleze mambo kama Uislamu wake unavyotaka, au ndo analelewa na TikTok, WhatsApp, Instagram pamoja na Facebook zake? Sasa tunapopata ndugu zetu kama hawa wakajitolea kushughulikia jambo kama hili, kwa kweli imekuwa wajibu wetu kuwaunga mkono. Na nimeomba hii nafasi kwa sababu ya majukumu, si majukumu ya nini, sisi tuna darasa tu, na mimi nipate muda angalau nikajiandae kidogo kabla ya kwenda darasani. Basi ni hilo. Hivyo tungekuwa mpaka ingalikwisha hii shughuli yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa niwapongeze sana binafsi na kuombea kila la kheri wazazi ambao wameleta watoto wao hapa. Wallahi wamefanya jambo la kheri, na nyinyi vijana ndugu zetu msione kama mmekuja kambini, mmekuja kufungwa, mmenyimwa uhuru. Wallahi mnaokolewa kutokana na halaki. Laisa liyatimu man mata waliduhu innal yatima yatimu lilmi wal adabi. Sio yatima yule ambaye amefiwa na mamake na babake. Yatima ni yatima wa elimu na adabu. Manahala walidun waladan afdalan min adabin hasanin, hajawahi kumpa mzee tunuku bora mwanawe kama kumpa malezi na adabu njema. Laisa aljamalu thiyabun tuzayyinuna innal jamala jamalu lilmi wal adabi. Sio uzuri wa mavazi tunayoyavaa, uzuri ni uzuri wa elimu na tabia njema. Likulli shay'in zinatun fil wara wa zinatul mar'i tamamul adabi. Kila kitu katika ulimwengu huu kina pambo lake, na pambo la mtu hasani kuwa na tabia nzuri. Kad yushrafu almar'u fina biadabihi, wallahi anaweza akawa mtu mtukufu kwetu baina yetu, wa in kana wadi'an nasabi, hata kama nasabu yake iko chini. Na ndo kwa hilo tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimetumwa kuja kukamilisha tabia nzuri. Na Allah akamzaki mtume wake akampa tazkia akamwambia, wa innaka la'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja pekee atakayemweka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye tabia zake zimekuwa nzuri na maadili yake yamekuwa mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika yule ambaye anayependezwa zaidi kwangu mimi kutoka kwenu nyie nyote na nitakayekuwa naye karibu siku ya kiyama ni yule ambaye ana tabia njema. Kwa hiyo tujitahidini jamani, tusije tukakimbia hili darasa ndugu zangu, wale ambao wanasoma, wale ambao wamejiunga na hii kambi, msije mkawa nao wanatuzingua. Hamzinguliwi jamani, munaokolewa kutokana na halaki. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwa rehema zake na wasaa huu, laalla hadhihi saa saatul ijaba, akukubalieni nyie pamoja na wazee wenu, na atujalie atuongozee vijana wetu, innahu waliyu lidhalika walqadiru alayhi. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khaira.
Mashallah, shukran sana kaka Abdul Karim, afisa wetu kutoka ofisi ya Mufti, kwa nasaha zako na maneno yako matamu na laini. Tumuombe Allah akulipe, lakini pia na sisi atujalie kuyashika na kuyafanyia kazi. Kinachofuata tulikuwa tupate salamu za Mheshimiwa Sheha, lakini kwa bahati mbaya hakufika, au kwa bahati mbaya hakufika, akapata dharura. Kwa hiyo tutakwenda na ratiba kama ilivyo sasa. Ni tupate mzazi atoe salamu mbili tatu. Tupate mzazi mmoja hapa, mmoja awakilishe wote kwa dakika mbili tu, wala sio muda mkubwa. Naam, mzazi kama ni baba au ni mama, fanya haraka haraka. Salamu kutoka kwa wazazi, mtupe neno lolote kuhusiana na jambo letu hili. Naam, wazazi, si mlisimama? Au hamjajiandaa?
Kama hamjajiandaa tuwapelekee vijana basi. Vijana wanawezekana ikawa wako vizuri, wamejiandaa pengine. Yani tunataka tujue kwamba yupo huyu. Kama nini basi mtafanya maandalizi. Wale vijana, kijana ambaye yuko tayari, dada Nusaiba, mashallah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Nusaiba Suleiman Mbaruk. Ni miongoni mwa wanafunzi waliowahi kushiriki kambi kama hii ya wahitimu wa kidato cha 4 2023. Haya. Mie nitawakaribisha tu wanakambi wote walokuja hapa leo kujifunza, walokuja kwa ajili ya kipindi hichi maalumu ambacho ni kidogo, wakaribie sana. Na ningependa tu kuambia kwamba kuja hapa si kupoteza muda, bali tutapata mambo mengi ambayo yatatusaidia hapa duniani na katika akhera yetu inshallah. Kwa hiyo kama watu wamekuja leo hapa kwa ajili ya kujifunza, niwaambie tu kwamba wapo sehemu sahihi, na kama kuna nia nyingine labda ambayo sio ya kujifunza, basi wasafishe nia zao inshallah, watapata mambo mengi ambayo ni mazuri. Karibu sana, asante.
Asante sana. Mwanakambi wa 43 dada Nusaiba Suleiman Mbaruk. Sasa tupate salamu ya wazazi, mko tayari? Tunaenda kwa walezi basi. Tunaenda kwa walezi. Mlezi ambaye yuko vizuri. Kaka mlezi. Nani jamani?
Walezi wawezeshaji.
Walezi. Naam, kaka ameongezea hapa ili msije mkaona kama na nyinyi sio walezi. Wawezeshaji. Nani?
Kwanza tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha muda huu kwa jambo letu hili la ufunguzi wa kambi yetu hii maarufu tunaita Wakfu. Hili ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sana, kwa sababu jambo hili wengi katika sisi wanadamu tunakuwa hatuna muda wa kuandalia watoto wetu au wa kuwapa maadili kwa kweli kule nyumbani. Lakini katika jumuiya hii ambayo imeliandaa jambo hili hapa, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sana. Kwa cha kufanya hapa, mimi ninachokihisi kwa kweli ni mashirikiano wa pande zote tatu, labda niseme kwa wale walezi ambao tuko hapa, lakini wale wazazi ambao wamekuja na watoto wao, lakini na wale vijana ambao wamekuja hapa, wasione labda wamepotezewa muda, pengine kuna jambo pengine la kwenda kwenye kambi nyingine, au pengine kuna jambo mengine ameandaliwa. Ni muda wa mwezi mmoja na nusu au tuseme miezi miwili. Kwa ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sana, kwa sababu katika dunia hii ambayo vijana hawa wanasokwa na matatizo mbalimbali, ni vijana wetu hawa ambao bado hawajajielewa. Yaani kila sehemu vijana hawa wanatafutwa. Kwa kama kamati ya kuendeleza Islamu imeamua kuwaleta watoto wao hapa au imeamua kuwaweka hapa, basi ni jambo zuri la kupigiwa mfano ambalo tunatakiwa liwe na mwendelezo au liwe linaendelezwa dumu daima, na tupate mashirikiano kwa jamii kwa ujumla, liwezeshwe. Hivi sasa inaweza ukasema vijana hawa ni wachache, wamechukuliwa wachache kwa sababu ya hali halisi ilivyo. Mwaka jana ukichukulia mfano tulikuwa na wanafunzi hawa karibu 50, lakini kwa sasa kuna idadi ambayo imeelezwa pale kuwa wanafunzi hawa watakuwa 40. Nini kimepelekea hapa wanafunzi hawa wapunguzwe? Ni kwa sababu ya hali halisi ya maisha au hali halisi ya ugumu ambao umepatikana katika hili jambo, ikafika wakati tukaona labda tupunguze. Lakini kama jamii ingelielewa jambo hili ubora wake, basi nafikiri wangeacha mambo mengine yote wakalikimbilia jambo hili hapa. Kila mwanakambi ukiangalia pengine tathmini inajionyesha kwa analipa 100,000 na kidogo hivi, 160,000 na kidogo. Ukiziangalia ni pesa nyingi, lakini katika kumwandaa mtoto katika maadili yake mema, basi ni jambo, yani ni fedha kidogo. Lakini hata hivyo tunaona namna ambavyo vijana wetu hawa wamefanya nini, wamefika mpaka sasa. Na wasiwasi kwenye Hili la fedha inawezekana kwa limefanya nini, limechangia. Ingawa kwenye mambo mengine mtoto anaweza akapelekwa fumba fumbua, mwanafunzi anakuwa anapelekwa wala bila kujali, lakini katika jambo hili hapa kuna uzito kidogo, inaonekana kama upo kwa sababu tu ya hali halisi ya maisha ambayo ipo. Kwa ninachokiomba mimi jamani, tushirikiane kwenye jambo letu hili hapa, wazazi tushirikiane, jamii, lakini na viongozi ambao wapo katika sehemu hii hapa, wakiwemo masheha, wawakilishi na wengineo, basi tushirikiane katika jambo letu hili hapa kuliendeleza, ili tusije tukaacha jambo jema. Jambo jema ni jambo la kuendelezwa dumu daima. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini atujalie katika jambo letu hili liwe ni miongoni mwa yale mema yetu kesho yaumul kiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi. Shukran sana, asante dada Amirati. Tumepata nasaha zako nzuri. Sasa ni wakati wa zile nasaha za walezi zimetoka vizuri. Nafikiri amewakilisha pia na wazazi. Kwa kuwa muda unaenda, twende kwenye risala. Pate risala ya ufunguzi kutoka kwa msomaji. Msomaji, karibu tusomee risala.
Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala fupi ya ufunguzi wa kambi ya wahitimu wa kidato cha 4 ambayo ni tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025. Ndugu mgeni rasmi, wazazi, walezi wa vijana. Ndugu mgeni rasmi, wazazi, walezi wa vijana wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa njema zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote waliosimama kufuata mwenendo wake. Ndugu mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kuwashukuru. Ndugu mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kukushukuru wewe, wazazi na walezi kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi katika kuifungua kambi hii adhimu ya wahitimu wa kidato cha 4 ya mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, kambi hii ni kambi ya 5 katika mfululizo wa uendeshaji wa mafunzo haya. Matarajio ya wanakambi wa kambi hii utakayoifungua leo ni vijana 40. Kambi hii itakuwa na sehemu kuu mbili ambazo mafunzo ya kambi ambayo yatachukua takriban wiki 9 na mafunzo kwa vitendo nayo yatachukua wiki 8. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru na kuwapongeza sana wazazi na walezi kwa kutujengea imani na kuwaruhusu watoto wenu kwa kuwawezesha kuja kushiriki mafunzo haya. Allah kulipeni kheri nyingi na waongoze vijana wetu walezi kuwa pamoja nasi katika kipindi chote hiki cha mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru wazazi na walezi waendelee kuandaa vijana wao kwenye vituo vya malezi ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi chote cha wiki 9 vijana wanatarajiwa kujifunza mambo mengi kinadharia na kivitendo yanayolenga kuwawezesha kuendelea maisha yao kwa mujibu wa lengo la kuumbwa kwao. Miongoni mwa mambo hayo ni kama ifuatavyo. Akhlaq. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi chote cha kambi vijana watajifunza na kusimamiwa kutekeleza adabu mbalimbali zilizolenga mabadiliko ya tabia, zikiwemo adabu za kulala na kuamka, adabu za kula na kunywa, adabu za kuchunga katika kukaa misikitini, adabu za kukidhi haja, adabu za kuamkia au kutoa salamu, adabu za kikao, adabu za majadiliano, adabu za kusafiri, adabu za kununua na kuuza na kadhalika. Darsa namba 2. Ndugu mgeni rasmi, vijana watasoma darsa duara kila wiki mara 3 kwa malengo yafuatayo: kuwapa mbinu na uzoefu wa kuendesha darsa duara, Kubaini sifa za watu wema na kusimamiana kujipamba nazo. Kubaini sifa za watu wabaya na kusimamiana kuziepuka kwazo. Namba 3, dua na adhkari. Ndugu mgeni rasmi, kila siku vijana wetu watakuwa na kipindi cha kujifunza na kusoma dua na adhkari mbalimbali kwa malengo ya kusoma, kuhifadhi na kusimamiana kuzitumia jumla ya adhkari ambazo ni 24. Hivyo kila mshiriki atahifadhi adhkari 24 na kujua maana zake na atakuwa akizitumia kambini. Namba 4, fiqhi. Ndugu mgeni rasmi, washiriki watajifunza kivitendo hatua kwa hatua namna ya kuswali, namna ya kumwandaa maiti Muislamu, na watasimamiana na kusimamiwa kutekeleza. Hali kadhalika watajifunza na kutekeleza ibada za sunna kama kusimama usiku, qiyamul laili, qablia na baadia za swala, saumu za Jumatatu na Alhamis. Namba 5, hadithi. Ndugu mgeni rasmi, vijana watajifunza hadithi 9 kwa kipindi chote cha kambi kwa kuzisoma, kuhifadhi, kupata maana na kuchambua mafunzo. Namba 6, huduma za kijamii. Ndugu mgeni rasmi, pia vijana watahamasishwa na kusimamiwa kujitolea kufanya kazi mbalimbali za mikono ndani na nje ya kambi, Kwa tutambue kuwa hiyo ndiyo nguvu kazi ya taifa, inapaswa kuandaliwa kiuadilifu. Namba 7, mbinu za ufundishaji. Ndugu mgeni rasmi, vijana watafundishwa mbinu za ufundishaji na kupewa fursa ya kwenda kufundisha somo la dini ya Kiislamu kwenye shule za msingi za jirani na wanapoishi. Namba 8, matumizi ya maktaba. Ndugu mgeni rasmi, vijana watatengewa muda maalum wa kujisomea ili kuwajengea utamaduni wa kusoma vitabu na kuongeza maarifa. Namba 9, mazoezi ya viungo. Ndugu mgeni rasmi, vijana watajifunza na kufanya mazoezi ya viungo kila siku asubuhi ili kujenga siha zao na kutambua mipaka ya Uislamu katika michezo mbalimbali. Namba 10, Quran. Ndugu mgeni rasmi, kila siku vijana watafundishwa na kusimamiwa kusoma Quran kwa kuzingatia usomaji wa hukumu, kuhifadhi na kupata ujumbe ndani yake. 11, stadi za maisha na ujasiriamali. Ndugu mgeni rasmi, vijana watafundishwa na kushiriki stadi mbalimbali za maisha kama uandaaji wa bustani, uoteshaji wa mboga mboga, mapishi, usindikaji na kadhalika, ili kuwajenga kudumu maisha yao baada ya masomo. Ili kuwajenga kumudu maisha yao baada ya masomo. 12, tauhid. Ndugu mgeni rasmi, vijana pia watafundishwa nafasi na muhimu. Ndugu mgeni rasmi, vijana pia watafundishwa nafasi na umuhimu wa elimu, dhana ya dini na uchambuzi wa nguzo 6 za imani. Mafanikio kwa kambi zilizopita. Ndugu mgeni rasmi, katika uendeshaji wa kambi hizi, katika ufundishaji wa kambi hizi, hii itakuwa ni kambi ya tano. Hii itakuwa ni kambi ya tano. Yapo mafanikio mengi ambayo yamepatikana. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kama ifuatavyo: Kuwapatia vijana maarifa ya ujasiriamali wa kutengeneza vitu mbalimbali kama mafuta ya haliudi, majani ya chai, pilipili na chilosos za aina mbalimbali. Kuwapatia vijana maarifa ya kutumia kompyuta, kuwapatia vijana maarifa ya utekelezaji wa adhkari mbalimbali kwa vitendo, kuwarejesha vijana katika kuwaheshimu wazazi wao, kujiheshimu wao wenyewe na kuwaheshimu watu wengine, kuwapatia mwelekeo wa kuchagua mchepuo na kuwajengea moyo wa kujitahidi katika masomo yao. Changamoto.
Tulizonazo. Ndugu mgeni rasmi, kila panapo na mafanikio changamoto hazikosekani. Miongoni mwa changamoto tulizonazo ni hizi zifuatazo: ukosefu wa eneo la kutosha la kufanyia kambi hizi, hivyo tunafanya hapa kwa kujibana, kwani inakuwa na wanafunzi wa shule. Tunalo eneo tunahitaji kuwezeshwa katika ujenzi. Upungufu wa vifaa vya kufundishia kama projekta na printer. Upungufu wa kompyuta za kuwafundishia wanafunzi kwa vitendo. Uhaba wa chakula cha kuwalisha wanakambi wakiwa hapa kambini. Chakula cha kuwalisha vijana hawa wapatao 40. Ni maombi yetu kwako ndugu mgeni rasmi, na kwa wale walio karibu yako, msaidie kutatua changamoto hizi. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunarejea kukushukuru wewe, wazazi na walezi kwa ushirikiano wako, na tunakuomba tuendelee kushirikiana bega kwa bega kwa hali na mali katika kuwalea vijana wetu hawa kwa lengo la kutarajia malipo mema kwa Muumba wetu. Basi tusisahau kuwaombea dua vijana wetu, kwani juhudi zetu pekee hazitoshi kuwaongoa, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye nguvu hiyo. Billahi tawfik. Asanteni sana.
Shukran, asante sana kaka Khamis kwa risala. Tumepata ugeni, lakini sio ugeni wa kushtukiza, ni mgeni kiongozi wetu na mlezi wetu Ukhti Amina Salum Khalfan. Ukhti Amina, karibu katika shughuli yetu hii. Ni afisa kutoka Wizara ya Elimu ambaye anashughulika na masuala ya wanafunzi kama sikosei, lakini pia ni mlezi wa jumuiya, ni kiongozi tuko naye katika hali zote. Kwa hiyo karibu sana, lakini pia ni mwezeshaji katika kambi zetu hizi. Ukhti Amina, karibu kwa dakika 3 tusalimie.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi na wageni wengine wote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimefurahi sana kuwaona wanafunzi walezi wenzetu ambao tunatarajia kushirikiana nao katika kuendesha hii kambi yetu. Inshallah natarajia tutashirikiana kwa hali na mali, kwa sababu jukumu la kulea vijana ni jukumu letu sote. Mimi mpaka sasa hivi mkwe wangu sijamjua mwingine atakuwa nani. Pengine hawa ndo watakuja kuwa katika wakwe zetu, Watakuja kutuzalia watoto wetu hawa, waje kurithi na mali zetu. Kwa hiyo tusidharau hata kidogo malezi ya watoto, malezi ya vijana, kwa sababu ni jukumu letu. Sisi tumetangulia na wao tuwalee kama tulivyokuja kupewa sisi majukumu, na wao waweze kuja kubeba majukumu. Na sasa hivi jamii tunapiga kelele sana kuhusiana na mmomonyoko wa maadili, na hakuna njia yoyote ya kuondosha mmomonyoko wa maadili isipokuwa lazima kulea. Hakuna shortcut, hakuna njia mkato kwa mwanadamu isipokuwa lazima tutumie juhudi na mbinu na kumuomba Allah kwenye malezi ili tuweze kufanikiwa katika karne hizi za sasa na teknoloji na changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili wanadamu. Kwa hiyo nafikiri inshallah tutakuwa pamoja, tutashirikiana, walimu, wazazi na wote ambao watasikia kuhusiana na habari ya kambi hii, ili tuweze kupata mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiria mara nyingi tumesikia viongozi wetu wakizungumza, na hasa Mheshimiwa Rais wa Tanzania pia na yeye amezungumza kwamba badala ya kusimamia au kushughulika na majukumu tu, na mabadiliko ya hali ya mabadiliko ya tabia nchi, au sio? Vile vile tukashughulike na mabadiliko ya tabia za binadamu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa juhudi ambayo inachukuliwa na jumuiya yetu ya malezi ya Kiislamu, elimu na maadili Zanzibar, JUMAKEMA, kwa ajili ya kazi hiyo ya kuja kurekebisha tabia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa kwa tabia njema, na Mtume akasema Katika bora, bora katika bora basi ni tabia zilizokuwa bora. Inshallah Mwenyezi Mungu tujalie watoto hawa wakitoka hao hapa wawe ni chachu ya kuwafanyia na wengine, inshallah wawe na tabia nzuri. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu Amina Salum Khalfan, nimesahau kuambieni. Mimi ni afisa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, lakini nimo katika jumuiya hii kwa ajili ile ile ya kulea. Wizara ya Elimu kazi yake kulea na kufundisha, na hii ndio vile vile kazi yake. Kwa hiyo tunaendeleza kazi hii kwa pamoja inshallah taala.
Asante sana Ukhti Amina, na Allah akubariki. Ametumia dakika 2 na sekunde 23. Sawa. Sasa tupate neno fupi la kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi ambalo atatoa katibu mkuu wa jumuiya Sheikh Khamis. Karibu sana, toa neno fupi ili umkaribishe mgeni rasmi. Karibu sana. Bismillah, karibu.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu mshauri, ndugu walezi, ndugu walimu, ndugu wazazi, ndugu wanakambi zilizopita na ndugu wanakambi wapya wa mwaka huu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na ratiba kama ambavyo inasomwa na MC wetu hapa, na nimetakiwa kutoa neno fupi la kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi shekhe wetu Shekhe Ahmed Haidari ambaye ni miongoni mwa walezi wetu. Tumepata bahati kwenye kambi hizi kuwa na mlezi wetu Shekhe Ahmed Haidari ambaye leo tupo naye. Tunaye mlezi wetu ambaye leo hakufika, Mheshimiwa Jaji Mshibe. Tunaye mlezi wetu mwingine ambaye ni mwanakamati Ukhti Amina Salim Khalfani. Tunaendelea, lakini katika watu ambao ilikuwa wawepo na wamekosekana ni Mheshimiwa Sheha, kwa sababu alienda msibani nje ya wilaya hii. Kwa hiyo hao ni watu ambao tulikuwa tuko nao, na hao wengine niliwataja ni katika walezi wetu ambao tunaendelea nao katika harakati hii. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya ina jitihada kubwa za kuhakikisha malezi na maadili ya wanajamii yanarudi kama yalivyokuwepo awali. Jambo hili lina ugumu, lakini kwa kuwa jitihada zinafanyika, kila wanaposimama viongozi wetu wa nchi wanalihubiri na kulihimiza suala la maadili, jumuiya imeona pia ni jambo la kulishikilia kuhakikisha kwamba inahakikisha inalea hawa vijana kupeleka maadili ya Kiislamu mbele. Kwa hiyo katika kuhakikisha hili, kama alivyozungumza hapa afisa kutoka ofisi ya Mufti Shekhe wetu Abdul Karim, kwamba maadili ndiyo tunu, na akatoa beti za shairi hapa, nafikiri mmezisikia vizuri wale mliokuwepo, akionesha kwamba sio yatima yule aliyefiwa na mama na baba, bali yatima ni yule aliyekosa malezi na adabu. Kwa hiyo jumuiya iko katika mpango huo, lakini kwenye kuyaendea hayo, jumuiya inazo program mbalimbali katika kuhakikisha kwamba malezi hayo kwa jamii yanafikiwa. Moja kabisa ni kambi kama hii ya wanafunzi waliohitimu kidato cha 4, na kwa kuwa wapo muda mrefu kukaa mtaani, pengine mpaka mwezi wa 5 wa 7, basi tunakaa nao hapa kwenye kambi miezi miwili mfululizo pasipo kutoka, labda kwa dharura. Baada ya kumaliza hapa, tunaendelea kuwafuatilia wakiwa nje utekelezaji wa yale mafunzo kwa miezi miwili mengine kabla hawajaenda kidato cha 5 pamoja na vyuo vya kati. Lakini ukiacha kambi kama hii, huwa tunafanya semina za wanafunzi. Tunawaita kutoka shule mbalimbali kuwanasihi pamoja na kuwapa mbinu za kuendelea kujisomea ili kupata ufaulu bora, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawaelekeza wao ni Waislamu wabaki katika tabia na akhlaki za Kiislamu. Lakini pia tunafanya semina za vijana. Tunafanya semina za vijana wale waliokwisha kutoroka madrasa Na pengine waliokwisha kutoroka shuleni, tunakuwa na semina na wao za siku 3 kuhakikisha kwamba tunawarejesha katika mwelekeo wa sawasawa wenye maadili ya Kiislamu kama maelekezo ya viongozi wetu wa nchi wanavyotuelekeza. Lakini pia tunazo darasa za watu wazima huko mitaani ambazo tunajitahidi hata wale watu wazima tuwe nao karibu katika kuhakikisha kwamba wanarudi na wanabaki kwenye mustakabali huu wa dini yetu. Lakini pia tunazo madrasa za watoto, kama wanavyosema Waswahili, udongo uwahi ulimaji. Basi tunazo madrasa za watoto kuona kwamba tunaanza nao tangu wadogo, na wakikua wakulie katika makuzi, malezi na maadili haya ambayo kama jamii wanatamani lau vijana wao wote wangeweza kudumu na kubaki kwenye maadili haya. Lakini mwisho tunayo programu ya ujenzi wa vituo vya kielimu na tunayo ardhi ambayo tunakusudia kujenga ili kupata eneo zuri la kufanyia hizi kambi zetu, kufanyia semina hizo na kutoa mafunzo mengineyo ambayo yatatupa wasaa. Kwa hiyo tuna ardhi ipo pale Jumbi Mkorogo, ni ardhi ambayo sio kubwa, lakini kwa kituo kama hichi kinaingia na zaidi, ili kuweza kufanya shughuli hizi kwa wasaa. Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo waliosema wengi wameeleza, suala la mafanikio lipo, lakini suala la changamoto kwenye kuyaendea haya zipo. Tunaomba kwako, tunaomba kwa wanajamii wengine waunge mkono harakati hii ya Jumuiya ya Malezi ya Kiislamu katika kuhakikisha kambi kama hizi hazisumbuki kwenye kupata chakula. Watoto hawa unapowaweka hapo, wastani wa watoto 40 wakakaa miezi miwili, kwa bajeti ya mwaka huu inatumia shilingi milioni 7. Watakula asubuhi, watakula mchana, watakula jioni, tutatumia maji, tutatumia umeme, na hawa wataumwa tutatumia matibabu. Kwa hiyo ni gharama kubwa ambazo zipo, lakini kwa umuhimu wa maadili ya jamii yetu bado jambo hili tunaendelea nalo pamoja na gharama kubwa zilizopo. Tunaomba wanajamii, Waislamu, wafanyabiashara waunge mkono jambo hili na litakuwa ni lenye tija zaidi. Kwa wale ambao watakusudia kuchangia kupitia kwenye akaunti moja kwa moja ni 08 20 01 30 01, 08 20 01 30 01. Ni PBZ Islamic, ambapo mchango huo utaenda moja kwa moja kwenye jina la jumuiya JUMAKEMA, Jumuiya ya Malezi ya Kiislamu, Elimu na Maadili Zanzibar. Baada ya kusema hayo, nimetakiwa kutoa neno fupi la kumkaribisha mgeni rasmi. Nisichukue muda mrefu. Mgeni rasmi fali atafadhal mashkura, utufungulie shughuli yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi anbiyai wal mursalin wa ba'd. Kwanza kwa jina naitwa Ahmad Haidar, ni mfanya biashara, ni mwalimu wa dini wa tafsiri, fiqi, hadithi katika misikiti, redio, television, na vile vile ni mwalimu wa miamala kifedha Kiislamu, Islamic Finance, kwa maana benki za Kiislamu pamoja na bima za Kiislamu na product mbalimbali katika semina za katika vyuo vikuu. Sidhani kama napaswa kuwa mgeni rasmi, lakini nimepachikwa tu hapa. Nashukuru kwa hilo, lakini sina manake hadhira kuwa mgeni rasmi katika mahfali hii ndogo lakini kubwa kubwa, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anakupokuchagua ufanye la khairi, basi ujue amekupenda. Idha habba Allahu abdan yuwaffiquhu lilkhair, Allah akimpenda mja, Allah akimpenda mja anamwafikisha kufanya khairi. Alafu vile sema Mtume vile sema idha habba Allahu abdan yufaqihu fi din, Allah akimpenda mja wake anamfahamisha dini, ajue namna sala zake pasavyo, zaka zake, hija yake, umra yake, namna ya kukaa na wazee, walimu, wanafunzi, majirani, kazi unaoifanya, maadili yake yako vipi. Ikiwa daktari, utakuwa kisiri za mgonjwa, kwa daktari utakuwa uwe mpole, ukiwa injinia utakuwa vipi, ukiwa mwalimu uwe vipi, ikiwa polisi uwe vipi, kwa usalama taifa uwe vipi Kiislamu. Sasa basi hii fursa ambayo amepata ni fursa kubwa sana, fursa kubwa sana vijana ambao wanaifanya katika hali ya kidhaifu. Lakini kama mkimsikiliza Dr. Zakir Naik, ambao kwa wale ambao wanajua Kiingereza waendelee kusikiliza leo na kesho ipo, anasema alipoanza skuli yake walianza katika hali chache sana, ndogo sana, lakini nia iwe katika best school katika ulimwengu, sio India, ulimwengu. Imekuwa ni Cambridge syllabus, lakini anashughulisha na dini vile vile. Kuongezea, nimefungua hapa karibuni Maisara school ambayo ni Cambridge syllabus kuanzia KG1 mpaka form 6, na itafundisha dini na Kiarabu, na tunategemea kwa nyenzo na walimu tuliokuwa nao iwe moja katika skuli best Tanzania, bali moja katika skuli ambazo iongoze duniani insha Allah biidhnillah, kwa sababu tuna nia sio ya kufundisha wanafunzi tu, tuna nia ya kufundisha wanafunzi wa mahodari wa top katika academic, masomo yao kawaida, katika masomo ya dini na katika tabia zao. Sasa basi, wale ambao wanafunzi wamekuja hapa, aidha mmeambiwa na wazee wenu, baba zenu au mama zenu au wajomba zenu au marafiki zenu au yoyote alikuleteni hapa, nataka mrekebishe nia. Nia kwanza, nia kwanza kwamba unakuja hapa kusoma lillahi, ikhlas, cha mwanzo kabisa, kwamba hili nalifanya kwa sababu Allah, silifanya kwa sababu baba yangu ananiambia nije au jirani yangu au nipate fursa. Nalifanya kwa sababu nataka kumridhisha Allah, na talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kwamba kutafuta elimu lazima kwa kila lazima amal ili kubaliwe, lazima mambo mawili, alilmu wal ikhlas. Ilmu unaijua unavyoifanya, pili unafanya kwa sababu ya Allah tu. Nini ikhlas? Vipi unakuipatia ikhlas? Ni somo kamili. Kwa hiyo kwanza unatia nia kwamba mimi nalifanya si kwa sababu nimeletwa hapa, hata kama nimeletwa mwanzo, sasa nataka kwa sababu kwa ikhlas nipate radhi ya Allah. Pili, uwe na nia kwamba uwe mmoja katika wanafunzi waliokuwa best best kabisa katika masomo ya kawaida, katika tabia zako vile vile. Sisi ambao Allah akatupa hapa nafasi ya kushughulikia mambo ya dini, na lazima tuwe tofauti na watu waliokaa barabarani sasa hivi, waliokuwa wanazima TV, waliokuwa kwenye maklabu, waliokuwa kwenye baa, lazima tofauti. Endapo tunaondoka hapa, tabia zetu ni kusengenya watu kwa ubaya kama waliokuwa nje, au kusema uongo kama waliokuwa nje, au kuvaa ovyo ovyo na uchi kama waliokuwa nje, inakuwa fitna kwako wewe, kwamba huyu mtoto yenyewe sema dini hamna tofauti na sisi, muongo ndwele, hamna tofauti na sisi watu, anatukana, ana hivi, na fitna kwa dini vile vile, kwamba Uislamu hauna kitu. Kwa hiyo dhambi zako zinakuwa mara mbili, unaifitinisha dini na unajifitinisha wewe na wazee wako. Kwa inshallah uwe na nia kwamba mimi nikitoka hapa, hata kama dakika 5 nasoma, nikitoka nje ni tofauti na wengine katika muamala wangu, katika ibada zangu. Unapoisoma sura al-Fatiha wewe na unaposoma mtu ambaye hajasoma tofauti, makharij yake tofauti, ahkam tofauti. Lazima tena unatia nia kwamba nitajitahidi kwa ukomo wangu wa mwisho kabisa, Niwe mmoja katika wanafunzi mfano katika Uislamu, ili nipate radhi za Allah, ili nipate kuingia peponi. Na yametajwa vitu vingi hapa ambavyo mtasoma mbali ya akhlaq mbalimbali, lakini vile vile kufunga Alhamis ni Ijumaa, naam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbili, ambao moja alimwambia Abu Huraira, moja Abu Darda, akaambia matatu na kusieni, la tatrukuhunna, msije mkacha mpaka kufa kwenu. Akaambia katika matatu hayo, siyamu thalathatu ayyam fi kulli shahr, kufunga siku tatu kwa kila mwezi. Watu wengi ukizama historia walianza kufunga Alhamis Juma, ukiweza vizuri, lakini baadaye wanakuja wanashindwa, wanaacha zote mbili. Lakini jiwekee angalau siku moja kwa wiki usifunge, iwe Jumatatu nzuri, iwe Alhamisi nzuri. Ukikosa Jumanne, ukikosa Jumatano, ukikosa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa vizuri, si haram, vizuri, uifanishe na Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Jumamosi, Jumapili kuzifuatanisha si vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Jumamosi wanafanya ibada Mayahudi, Jumapili Manasara. Sisi Mtume kasema nini? Khalifu Yahudi wa Nasara, ni nini kinyume nao kiibada? Si haram kama haijawezekana utafunga, lakini bora usizikusanye. Kwa hiyo angalau siku tatu kwa mwezi usizikose. Hii rahisi kudumu nayo. Psychological, kisaikolojia. Nakula siku sita, siku moja tu funga, inakuwa rahisi kudumu nayo, kwa sababu khairu a'mal adwamuha wa in qallat, bora amal inodumu hata ndogo kabisa, hata ndogo, lakini udumu nayo. Na hii kudumu rahisi. Ndio maana Mtume akaambia masahaba wawili wakubwa, Abu Huraira na Abu Darda, wakubwa, kuhakikisheni hii mwaji wa rak'atay dhuha, rakaa mbili za dhuha. Wengine ndio ishrak. Ishrak ni neno limetumika, lakini hamna katika hadithi ya Mtume salatu ishrak hamna. Na tutofautisha hivi na hivi. Na moja katika kosa ambalo lipo tumeshaliripoti hapa Zanzibar kwa ofisi ya Mufti, na tumeliripoti vile vile Dar es Salaam katika umoja wa maulama. Naona bado kulifanyia kazi, kwa hilo tulifanyia kazi. Ni time gani inaanza salati dhuha au hiyo shiraki inaitwa time gani? Kwenye internet, kwenye misikiti karibu yote, si hapa si bara, kila mmoja andika time anataka mwenyewe. Wengine dakika 60, wengine dakika 80, wengine dakika 70, kila mmoja. Kosa kubwa sana. Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika nyakati za sala chini pale kaandika ni dakika 100 tokea kuangia kwa sala ya alfajiri, hasa hasa dakika 95, lakini yeye anapenda kuongeza dakika 5 in case saa iko nyuma, lakini hasa hasa dakika 95. Mfano saa alfajiri ingia saa 11 mpaka saa 12 dakika 60 mpaka 12:30 dakika 5 ni dakika 95. Pale ndo unasali salatu dhuha au watu wengine ishraq. Narudia tena, neno ishraq hamna katika hadithi. Hiyo inazungumzwa tu na baadhi ya watu, lakini halipo. Likuja wote za dhuha. Mtume akasema rakaa mbili dhuha. Mtume kuna baadhi ya kipande cha Bukhari aliacha, lakini Bibi Aisha akiendeleza. Mtume aliacha kwa sababu aliogopa isije kafaradhishwa, lakini masahaba waliobakia na Bibi Aisha na wake zake wakiendeleza. Usikose, yanatokea kuingia kwa ishraq dakika 95 tokea kuanza kwa alfajiri, muhimu sana. Usije ukasali kabla, usije ukasali kabla dakika 95. Na kwa wale ambao wanakaa msikitini ili wapate fadhila za hija na umra, inatakiwa dakika 95 wa calculate toka kuingia kwa alfajiri. Ukikaa pale unapata fadhila ikiwa ndani ya msikiti unasikia mawaidha au chochote kile, lakini ushughuliki mambo ya kidunia kama kuhusu WhatsApp au message mambo yako ya kipersonal. Hiyo baada ya, na ukitaka ukizama kwa macho dakika 80 ukitizama jua utaanza kutoka.
Baada ya dakika 15 linapanda, kama katika hadithi ya Mtume anasema biqadri rumhi, kiasi cha mkuki, utakuta linapanda baada ya dakika 15. Ukitizama hata kwa macho, ukienda Maka na Madina ambao sisi tuko karibu katika sala, nyakati za sala, utakuta baada ya dakika 95 ile clock tower pale inawaka taa kijani. Uko Madina wanafungua mahema kuonyesha sasa hivi tayari ishaingia. Kwa hiyo sisitiza kujua kwanza time ya dhuha na mwisho kuingia kwa adhuhuri, mwisho kuingia kwa adhuhuri. Alfajiri inatoka baada ya dakika 80 kuingia kwa alfajiri, baada ya kuanza kupambazuka. Sala yoyote kuna vile vile kuna maneno sijui magharibi, sijui baada ya 15, sijui baada ya dakika 20, kila mmoja anafanya. Lakini hasa hasa kila sala inatoka kwa kuingia sala nyingine isipokuwa alfajiri. Kila sala adhuhuri inatoka kwa kuingia alasiri, ishamalizika. Alasiri kwa kuingia magharibi, magharibi kwa kuingia isha. Isha inamalizika baada ya ule manjano manjano joto unaondoka, inaingia kiza tayari alfajiri. Na sasa hivi haina haja kuzima jua wala tayari time zipo. Na zote hizi ziko sawa. Ukizama kwenye internet, kwenye misikiti, isipokuwa ishraq tu. Kwa hiyo raka mbili dhuha. Na akamwambia kwamba antutira qabla an tanam, usali raka witri kabla kuja, japo raka moja. Japo raka moja. Kwa nini akaambia watu wawili hawa wakipenda kusoma na wanakuwa wanachelewa kulala, wakanaogopea wasije wakaamka alfajiri. Abubakar Siddiq alikuwa akiamka kabla alfajiri, lakini akisali kabla. Kwa hiyo raka moja na raka nini, raka mbili za dhuha, na siku moja chagua kwa wiki ufunge. Mtume anasema katika saa nyingine, siyamu thalathatul ayami fi shahri siyamu dahri, mtu alofunga siku tatu kwa mwezi kana kwamba anafunga milele. Kwa nini? Kwa nini siku tatu kwa sana sana milele? Sheikh, kwa nini siku tatu kwa mwezi ukifunga kana kwamba maisha yako yote wewe unafunga bila thawabu za kufunga? Kwa nini? Jema lilipo kwa ngapi? Alhasana biashri amthaliha, 1 kwa 10. Kwa hiyo 3 kwa 30, ina maana siku tatu kama mwezi mzima. Ukiendeleza ina maana kama kana kwamba unafunga nani yako yote. Kwa hiyo ningependa kusema hizi ibada, nitafundisha ibada nyingi kama tajwa, lakini ningependa kusisitiza namna kuzitekeleza isiwe na jazba sana mkaja kushindwa baadaye. Almuhimu ufanye japo kidogo, udumu nacho. Almuhimu ufanye kwa uzuri kabisa, kwa utulivu. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Allah anapenda mmoja wenu akifanya amali basi hakikisha anaifanya vizuri. Tumezungumza hapa kazi za sala. Umetoka mwenda darasani, umekwenda jiko nini sokoni, umepika, imefika adhuhuri anaadhiniwa, umechoka sana, usisali. Hasa kwa wanawake, usisali, subiri upumzike. Adhuhuri inatoka kuingia alasiri, kuliko kwenda kusali kwenda kuivuruga. Sipumzika, kula. Sasa katika zingine katika Bukhari, la asha amama al-asha, hapana kusali isha mbele ya chakula cha usiku. Huna ruhusa, una njaa, kula kwanza alafu sali. Na sala nyingine zote. Mchana una njaa, umechoka, kula, maliza. Sali 7:30, sali saa 8, sali saa 4:30, sali saa 9, lakini ukisali unasali kwa utulivu. Imam Al-Ghazali anasema innal abda la yasjudu sajda yadhunnu annahu yataqarrabu ila Allah. Anasema mja anasujudu sajda, anajidhania anajikurubisha mbele ya Allah. Anasema Imam Ghazali, fa wallahi, namshuhudia Allah, inna adh-dhunuba allati yajid fi tilka as-sajda law wuzi'at ala ahli al-qura la ahlakathum jami'an. Anasema namshuhudia Allah, mtu anapata dhambi katika kusujudu kwake kule, dhambi zile kama zitatawanywa katika mji au kijiji, watu wote watangamia. Akaulizwa, kifadhalika Imam, inakuwaje? Asema yasjudu biqalbi birasihi wa qalbuhu munshaghilu billahwi au hubb dunya au almaasi fa ayu sajda lillahi tilk. Asema asujudu kwa kichwa chake, Lakini akili yake na moyo wake umeshughulika na lahu ambao anapaa kipuzi. Mazungumzo yake ya WhatsApp na shoga yake na rafiki yake, mazungumzo yake kijiweni kayacha, karata zake, mechi ya Manchester na Arsenal anashinda, hayupo. Au hubu dunia, anasujudu huku anafikiria mambo anapenda, mke wake au watoto wake au ugomvi uliotokea na mumewe au na watoto wake au biashara zake au maasi, au wengine kwenye sijda mpaka maasi wanashikilia kwenye sijda. Akitoka pale akamdanganya nani, akitoka pale akamwibia nani, au akitoka pale kazini na nani, au akitoka pale akamsengenye nani, au akitoka pale katia fitna baina ndugu wa marafiki. Imam Ghazali sema ni sijda gani hiyo? Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hajasema kila muumini ataingia peponi, hajasema. Katika sifa alizozitaja katika Mu'minun anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, watafaulu waumini kuingia peponi, lakini kwenye sala zao wana khushu. Nini khushu? Hudhuru alqalb wal aqli fi sala, ile akili yako na moyo wako uwepo ndani ya sala. Kama si 100% basi angalau 90%, angalau 70%, angalau 80%. Kwa sababu katika hali nyingine anasema yuktabu fi salati rajulu ma aqala minha, mtu anaandikiwa thawabu katika sala mtu kile ambacho kazingatia, ikiwa 100% kama sahaba na watume na mitume na auliya Allah, kama 90 sawa, kama 70, 80, itegemea. Kama ni zero, unaondoka pale, toka unaingia unafikiria ugomvi wewe na mumeo au na mkeo au biashara zako au maasi. Anasema sala kunjwa kunjwa ile, yulafu salatuhu, inavunjwa kunjwa tu, kama yulafu thawbu alkhala radi, kama inavyokunjwa nguo mbovu ambayo haina maana, chafu mbovu mbovu hivi. Fayurma ala wajhi, alafu ile sala yake inakunjwa kama inavyokunjwa nguo mbovu mbovu, halafu anarembewa kwenye uso wake. Halafu amba nini? Anaambiwa dhayyaka Allahu kama dhayyatani. Sala namlani, anasema Allah akupoteze kama ulivyopoteza. Wangapi wanapotea ndani sala? Mtu yeyote yule akihisi amesali kwa tafurani alizokuwa nazo mpaka ameondoka, hayupo, arudie sala, kutokana na ushahidi huu. Fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, watapata adhabu kali wanosali wale ambao wanapuuza sala zao. Kupuuza sala khushu, kupuuza sala kuna mambo mengi kama walivyotaja, wametaja kama watu wanasali makundi manne. La kwanza yudayyi'u alwudhu warkan wassuna wa khushu, fahadha yu'adhab adhaban shadidan. Anaingia kwenye sala udhu wenyewe kati anapotaka mwenyewe, hajakifikisha kwenye viungo. Walwaqt anachanganya changanya adhuhuri ila alasiri, ila asiri na magharibi, hajui nguzo za sala wala sunna za sala wala hana khushu. Anasema huyu anaadhibiwa adhabu kali huyu. Ndio ile fawaidul musallini. Wa pili yuhafidh ala alwudu walwaqt wa arkan wassunan wa yudayyi khushu, wa hadha yu'adhab adhaban alima. Anasali kwa wakati, anajua sunna, anajua nguzo, anatia udhu uzuri, lakini hayupo kwenye sala. Nasema na huyu vile vile. Watatu yuhafidh ala waqt walwudu walarkan والسنن ويخرج ويدخل في الصلاة وهذا له أجران. Anasema watatu anasali kwa wakati, anatia udhu vizuri, anajua nguzo na sunna na zote za sala anazitekeleza, lakini mara kaingia mara katoka. Alhamdulillahi rabbil alamin, namsifu kwa sifa zote njema na kumshukuru Mola ulimwengu, Arrahmanir Rahim, mwenye kurehemu na mwingi wa rehema. Mara katoka Maliki yaumiddin, kafika kitu kingine, lakini iyyaka na'budu wa iyyaka, mara karudi, wewe tu ndo tunakuabudu, wewe tu unapambana na sala ile. Asema huyu lahu ajrani, atapewa ujira aina mbili, malipo aina mbili, ajru salati wa ajru jihadi, malipo ya kusali na kupambana na sala ile. Na wanne ni katika mitume na masahaba na vipenzi vya Allah, yufadhal alwaqt wal arkan wasunan walkhushu. Huyo kila kitu chake sawa, anajitahidi kwa wakati, nguzo anazijua, sunna anazijua, anatia udhu vizuri, akiingia kwenye sala hayupo. Ndio maana Mtume akasema juila qurratu aini li fi sala, mimi kiburudisho changu, Mtume anasema nikiwa tafrani naingia kwenye sala. Na baadhi ya masahaba na wacha Mungu wakiingia kwenye sala hawaoni, wanasahau kabisa. Mungu atujalie katika hao. Sasa tusiwe katika makundi mawili ya mwanzo, ambao huna khushu wala huna sunna wala huna wakati wala huna udhu. Angalau ili la tatu, upambane na sala yako, uijue sala yako kila kitu chake, sunna zake, nguzo zake, ilofisidi, ujitahidi kuzitekeleza na khushu. Nini khushu? Vipi namna kuipata khushu? Ni darasa nyingine kamili hiyo. Na upambane na ibada zako zote, ibada zako zote katika muamala na katika ibada, kwenye siamu, kwenye zaka, kwenye haji, kwenye umra, kwenye kazi yako kama daktari, kama ni mwalimu, unakwenda pale unafanya kazi kama ulivyoajiriwa, sio unaondoka unasema la, mimi mshahara wangu unalipwa 300,000, 400,000, matumizi yangu milioni 1, kwa hiyo nakimbia sisomeshi siku nyingine kwa sababu natafuta, lakini sulitia sign madhara ushatia sign. Mtume anasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu lazima wakubali, wafuate masharti yaliyokubaliana. Man lam yuhallil haram, ikiwa hajalisha haram, wa harrama alhalal, na hajaharamisha halal, lazima ufuate, huwezi acha. Umechuma kazi ya mtu dukani kwake, uingie saa 3, saa 11 utoke ile vile, unless una dharura ueleza, unless umepewa kazi ya mtu maskini ya Mungu, fedha za watu huibi. Watu wengi wanafikiri wanaweza kuchuma pesa haramu, kuuza sigara au pombe, au wakaiba katika mashirika au katika mawizara au katika maskuli au popote, halafu akafanya toba akajenga msikiti au akafanya maulidi au akaenda hija, au wengi wanafikiri hivyo, wanazikosha, wanasema katika amali ambayo hatari sana unapoifanya, amali zako zote zikubaliwi zote, ni unapochuma chumo la haramu kwa ushahidi wa Qur'ani, wa maneno ya Mtume na kauli za maulama, ushahidi. Hadithi refu katika Bukhari ya Abu Huraira, hada Mtume anasema inna Allah amara almu'minina bima amara bil mursalina, Allah ameamrisha yale waumini walioamrisha mitume, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, enyi mtume kuleni vizuri vya halali, halafu tena na ufanye matendo mema. Ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vya halali katika riziki ya mwanzo. Halafu akataja hadithi refu, mtu atoka safari, halafu yamud yadayhi ila samaa, anamwomba Allah, lakini mashrabu min alharam wa makala min alharam walmabasu wa ghudhiya bil haram fa anna yustajaba la, lakini kula kwake, mavazi yake, kinywaji chake, kukulia kwake katika haram, vipi atakubaliwa dua zake? Vipi atakubaliwa? Haiwezi kubaliwa. Wataa katika qaida al-usuliyya al-fiqhiyya inasema wataa, mtu anamtia Allah mimma haramun yaakulu, lakini anakula haram, mithlu albinai fi mawjin yuj'alu, amali zake zinaanguka kama ilivyoanguka nyumba ambayo imejengwa kwenye mawimbi, haina msingi. Msingi hapana. Amali mbaya, maasi mabaya baada ya shirk, kama mtu kula haramu mbaya sana, huna amali utakubaliwa. Na watu hawajali, hawajali. Mtume kasema haya katika hadithi ya Bukhari, sayati ala nnasi zaman la yubaluna ma yakhudhuna min alhalal am haram. Itakuja time kwa watu hatojali, wana kichuma cha halal harajali, ndio this time is the time. Mbaya zaidi watu katika mashirika au katika maserikali, unajua toba yake ni huyu huyu anapata kutubia huyu, inabidi atoke kwenye TV au kwenye maradio au mbele ya msikiti wakati ule wa Mtume aseme nimechukua pesa za umma na umma msame umma wabo ndio sababu serikali sikileno, lakini unapoibia serikali au shirika au pesa watu wengi, inabidi utoke hadharani uombe umma ule kusame. Bala dogo hilo, bala si dogo. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna mengi ya kuhusiana, lakini muhimu jitahidi kufanya amal kwa ikhlas, jitahidi ufanye amal iwe best, an tutqina iwe best. Jitahidi japo ndogo, si lazima usali rakaa 8 juzu nzima usiku, rakaa 2, lakini usikae kwa kituo, uhudumu nazo. Si lazima amke saa 8 saa 9, amka saa 10, 10:30, 10 amka, lala vizuri mapema. Juzi kuna mtu ananiambia na Ustaz anasema katika kuamka alfajiri na usiku anataka kuna adhkari, naam sawa, inatakiwa kuwa na azma sawa, lakini vile vile lazima mtu alale mapema. Haiwezekani tukachoka mchana alafu usiku kwenye WhatsApp, yuko kwenye Twitter, yuko kwenye TV, halafu ale saa 6 7 8 amka, tabu inakuwa. Hata akiamka hana nguvu, hana khushu, hana chochote. Kwa hiyo amal kwanza, mnakuja hapa uwe na ikhlas, ufanye uwe nzuri, uwe na nia kuwa dai, uwe kila mmoja awe dai, awe linganie, kila mmoja wetu awe dai. Hapana, man ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila salih wa qala innani min, nani mwenye maneno mazuri kama yule ambaye atalingania kwa njia ya Allah alafu akafanya wema alafu akasema Muislamu? Kwa dawa ndugu zangu Waislamu, si lazima ukoje hapa au kwenye memba ya Ijumaa au kwenye darasa msikitini, si lazima kabisa, si lazima. Shoga yako ukimwambia sali, avae hijabu shar'i, asitukane, asiibe, asizini, asisengenye watu, inataka hii ndio dawa. Dawa masaa 24. Hapa nakuja kusomeshana nusu saa, robo saa, saa moja na misikitini, lakini dawa masaa 24. Kuambia watoto wako, kuambia mume wako, kuambia marafiki zako, kuambia mashoga zako. Wengine wanataka dalili siku hizi, una aya, una hadithi, una kauli moja, mwambie huyu mtu ambaye kwa walimu, mimi sijahifadhi. Mwingine anataka ataje takwa na ushahidi. Hizo masala labda ikhtilaf katika sala baina shahadataini, sasa ikhtilafu labda katika kunuti, masala madogo ya kawaida tunamwambia, sio mambo technical, mambo technical chini walimu, mambo ya kifundi, mambo ya ikhtilaf, lakini mambo kawaida ambayo tunakubaliana sote, kila mmoja wetu akisha hilo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu na wazee na si wenyewe, jitahidini sana sana kudumu katika amali za khairi, kufanya kila mmoja wetu awe dai, kila mmoja wetu awe analingania. Unapolingania na wewe mwenyewe, kama kuosha nguo vile. Unapoosha nguo, sio nguo tu inatakasika, na mikono yako inatakasika. Ndio dawa. Ikiwa unaifanya hasa kilillahi, na wewe mwenyewe inakuhidi. Kumwambia mtu asiseme uongo, wewe mwenyewe unajirudi useme uongo. Mwambia mtu akae na wazee wake wazuri, na wewe mwenyewe unajirudi. Kwa kila mmoja wetu na hilo azma hiyo ya kuwa dai, ya kulingania na ya kuwa na itqan. Na katika masala ya kusoma Qur'ani, minimum kwa siku, uko busy basi kurasa moja, kurasa moja minimum, ale chini kabisa kurasa moja max, usizidi zaidi, kama sio hafidh usizidi zaidi ya saa moja. Mahafidh atakuwa zaidi mawili matatu ili isitoke. Qur'an kuna aina nne za kusoma. Ya kwanza unasoma matini, kila harufu unapata thawabu 10. Ya pili lazima usome tafsiri, lazima kama ulivyokuwa kula, lazima msahafu wa tafsiri katika nyumba yako lazima uwepo. Ikiwa unajua Kiswahili Kiswahili, Kiingereza Kiingereza, Kiarabu Kiarabu. Na siku hizi simu zote za tafsiri hizi, smartphone zote hizi ni tafsiri, unasoma tafsiri lazima. Afala yatadabbaruna alquran ala qulubin aqfaluha, hawaizingatii Quran au kumefungwa na nyoyo zao, kwa sababu wanasoma la yahsal qaumu min qaumin, watu wa waume wasadharau wanawake, hujui manake, wala nisa'u min nisa'in, wala wanawake hujui manake, lazima hujui manake. Ya tatu, jitahidi kuhifadhi japo aya moja, aya moja. Allah akasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumerahisisha awe mtu mzima awe mdogo, Awe Mwarabu, awe Mswahili, awe Mchina, awe kabila yote, rahisi anasema rahisi kuhifadhi. Kuna watu wanahifadhi miaka 40, 50. Nilikutana na mtu Dubai, taxi driver, akahifadhi Qur'an yote, anaambia kaanza kuhifadhi Qur'an na miaka 52. Imemchukua miaka 4. Ana miaka 52. Haya ni maneno Allah. Hapana kitabu duniani kilichohifadhiwa na watu tofauti ambao hawajui Kiarabu hata neno moja kama hichi. Hamna. Kwa aya moja minimum. Kwa wanahifadhi kawaida, wanahifadhi mtu ukurasa moja kwa siku, wala kawaida aya moja kwa mwezi 30, kwa mwaka wa 360. Umekosa 200, umekosa basi, umeumwa, umesafiri, umekizia hichi, mpaka 200, 250 si kidogo. Kwa vijana kama nyinyi wadogo, time nayo 1 hour mtu anahifadhi kurasa moja. Kwa hiyo kusoma matini, ikiwa siku zote unasoma kama robo juzuu, kama nusu juzuu, kama juzuu kamili, unasoma vile vile tafsiri, unahifadhi japo aya moja. Kuhifadhi na kusaidia khushu kwenye sala. Zile aya ambazo umezihifadhi ukizisoma tofauti unaposoma la asri kila siku nataka. Ukisoma leo surati Nur umeanza aya moja, suratu anzalnaha wa faradnaha, utakuikumbuka, inakusaidia kwenye khushu. Umefahamu ndugu zangu? Mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini hatuwezi kuzungumza yote. Hii ni kwa ufupi tu, kuwa na nia ikhlas, unafanya kwa Allah, kuifanya vizuri, namalizia kusummarize, unaifanya amali japo ndogo, lakini unaendelea nayo. Qur'ani amna 4 au 3 zote za kusoma, matini, tafsiri na kuhifadhi, namna tatu zote hizi muhimu sana. Na kila amali lazima lazima ujue sheria zake. Katika ibada zote 5 lazima usijue. Hata ukisema sina uwezo wa hija na zaka, huwezi kujua Allah atakupa ngapi. Katika muamala, kazi unaoifanya lazima ujue. Ikiwa ni askari ujue sheria za askari katika Uislamu. Ikiwa ni daktari ujue, ikiwa ni mwalimu ujue, ikiwa mfanya biashara ujue. Umar bin Khattab anasema, man atjara wa lam yatafaqah fi din akala riba shaa am aba. Anafanya biashara hajajua sheria za biashara katika dini, hajui fiqh yake, atakula riba kitaka sitake. Ali bin Abi Talib asema, man atjara wa lam yatafaqah fi din faqad irtatam fi riba thumma irtatam thumma irtatam. Anafanya biashara hajajua sheria za biashara, atazama kwenye riba halafu atazama halafu atazama, kwa sababu alfarq baina riba wal halal kalhasiba, tofauti ya riba na halal kama nywele mwembamba hivi, mdogo sana, ukikosea umeingia kwenye nywele mwembamba sana, na hamna adhabu iliyotajwa kubwa iliyotajwa vita vya Allah na mtu kama adhabu ya riba, hamna katika Qur'an wala hadith. Kwa hiyo muhimu kila mmoja kazi yake anakusudia kuifanya ajue sheria za Kiislamu kwenye kazi ile. Kwenye muamala si lazima kila kitu ujue, lakini katika lile eneo ambalo upo lazima ujue. Tumefahamia nafikiri. Nakushukuruni sana kwa kunialika hapa. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kufanya mema, atuwafikishe kufanya yale ambayo kwa vizuri sana, atuwafikishe tupe ikhlas katika kauli zetu na katika vitendo vyetu vile vile, na atuzidishie ilmu, aturuzuku kufahamu, na tuwe tofauti na wale ambao Allah hajachagua kama alivyotuchagua sisi. Na vile vile tuwe na Allah tuwafikishe, atuahidi sisi na sisi tukawahidi wengine, na tuwe sababu ya wengine kuongoka baada ya kutuongoa sisi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Naam, shukran sana shekhe wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu Sheikh Ahmad Haidari kwa nasaha ambapo umeendelea kutunasihi katika kuyaendeleza haya kama viongozi wa jumuiya, mambo ya khairati na maadili kwa vijana, lakini pia kuwanasihi vijana wetu kuyachukua haya na kuyafanyia kazi kwa muayana katika suala la kusoma Qur'ani, katika suala la kufunga walau siku tatu kwa mwezi na masuala mengine. Naamini tumeyasikia na tumeyachukua na inshallah tutayafanyia kazi. Yale yaliyokuja kwetu kama upande wa jumuiya kwenye kuendeleza harakati tumezipokea.
Lakini yale ya kiibadati ni ya sote kwa ujumla. Basi naamini kwamba tutayapokea na tutayafanyia kazi. Tuendelee kuwa pamoja katika hili na katika mengine yajayo insha Allah.
Shukran sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa neno au kwa hotuba yako, na rasmi kambi yetu ameifungua mheshimiwa wetu. Tunakushukuru sana kwa kuacha muda wako ukaja kuungana nasi. Mwenyezi Mungu akulipe na akujalie katika mezani za hasanati. Ratiba yetu inaelekea mwisho, tumebakiwa na matangazo maalumu ambayo yatatolewa na meza kuu pale, kisha tutapata dua ya kufunga na tutakuwa huru wengine kuondoka na watakobaki watabaki. Lakini kipekee kabisa tunaye mwalimu mwenzetu hapa ambaye kwa wengi hatujamzoea, lakini nimtambulishe, ni mwenzetu, tutakuwa baadhi ya siku tunamwalika. Ni Maalim Suleiman Othman Mkuu, ni mwalimu wa masomo ya Kiarabu kwa yale masomo ya kisekula na masomo ya Kiswahili. Lakini pia kwa sasa ni mlezi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait. Na kuomba Maalim Suleiman usimame tu uwasalimie, wala usiongee leo. Alaikum salam wa rahmatullahi. Kwa hiyo ni mwalimu mwenzetu na tunaweza tukawa naye katika zile sehemu ya nasaha kwa baadhi ya siku. Kwa hiyo wenye shida na changamoto kwa lugha ya Kiarabu, mashallah yuko vizuri. Kama tukiamua basi tuwe na program ya lugha, anaweza akatusaidia. Yuko vizuri sana. Karibu sana bamko, ni bamko yangu pia. Ni bamko yangu. Kwa hiyo nikuombe inshallah kaka Amiri, twende katika matangazo maalumu, kisha turuhusu hapa shekhe mmoja mzito mzito atupe dua ya kufunga inshallah. Karibu katika matangazo. Karibu katika matangazo.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni muda wa matangazo na ratiba yetu inaelekea mwishoni. Na haya matangazo, la kwanza ni tangazo kama ombi kwamba kambi hii kama tulivyotangulia kusema ina gharama, na hizi gharama hazina yule mfadhili wa kuleta kitita moja kwa moja kwamba jamani fanyeni hili jambo bila wasiwasi. Kwa hiyo tunaofanya tunajitolea kwa mali na nafsi. Tunawaomba Waislamu tuungane kwenye hili katika kuhakikisha kwamba hili linakwenda na mengine ya kheri kama haya ambayo tunayapanga yaweze kupata nguvu na kwenda mbele. Katika hili nitaje namba ya akaunti tena kwa mara nyingine, ile akaunti ya Jumuiya ya Malezi ya Kiislamu Elimu na Maadili Zanzibar, jina linatokea kwenye akaunti JUMAKEMA, kifupisho cha jumuiya ni 08 20 01 30 01, 08 20 01 30 01. Atakayebahatika kutoa mchango wake katika akaunti hiyo utaingia moja kwa moja kwenye jumuiya ambayo inasimamia harakati hizi za maadili ya Kiislamu. Kwa namba za simu katika mawasiliano unaweza kunipata mimi katibu wa jumuiya kwa 0712 77 23 26, 0712 77 23 26. Lakini pia unaweza ukampata makamu mwenyekiti hapo kwa Zantel ya 3 704 904. Unaweza ukampata katibu kwa Zantel ya 3 704 904. Lakini pia unaweza kumpata mshika fedha, Sheikh Hamisi Ali Mzee kwa 0773 56 26 49. Nafikiri kwa namba za mawasiliano zinaweza zikatosha hizo, na hii ilikuwa ni tangazo la kwanza kwamba tuungane, jambo ni kubwa, maadili yamechafuka, lakini tukishikamana katika jitihada kama hizi, hatua kwa hatua tutaweza kusogea mbele. Hili ilikuwa ni tangazo maalum. Lakini tangazo la pili Sasa ni kwa wale ambao wamefika na hawajajisajili, wanatakiwa baada tu ya kumaliza shughuli hii warudi kwenye sehemu ya usajili na kuweza kujisajili. Lakini kwa wale viongozi watabaki, baada ya hapa tutaswali, halafu tutaendelea na ratiba ya kambi. Baada ya hayo nirejeshe mic kwa MC. Naam, nimekumbushwa tangazo jingine kwamba viongozi wakati mko hapa, tunakumbushwa siku ya Jumatatu tutakuwa na kikao cha viongozi wenzetu wa kitaifa. Tutakuwa na kikao kikubwa, watakuja hapa mnamo saa 3 na tunatarajia saa 3:30 tuanze kikao. Kwa hiyo ni muhimu viongozi wote wa ngazi ya wilaya, kisiwa, shehia na hata wanadarsa tuwe pamoja kwenye ugeni huo ambao tutakuwa nao hapa siku ya Jumatatu kesho kutwa tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025. Naomba nisisitize hiyo kwa umuhimu wake kwamba viongozi wote na wote waliotajwa wanatakiwa kuwepo mapema ifikapo saa 3 kamili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Asante sana katibu kwa matangazo. Pate dua kwa ndugu yetu, shekhe wetu, kaka yetu. Pate dua ya kufunga inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabla ya dua nilikuwa nataka nirekebishe, nilitangazwa kama ni katibu taaluma jumuiya mtandao wa Qur'ani, lakini ni katibu taaluma jumuiya kuendeleza walimu wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar. Nadhani wengi mnaifahamu. Nadhani tupo na wenzetu kwa ajili ya kushirikiana, na sisi huwa tunashirikiana takriban na jumuiya zote za Zanzibar ambazo zipo katika njia ya dini. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabban nas adhhibil ba's ishfina anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru sakama. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.
Karibuni sana. Shughuli yetu imemaliza. Kwa wale ambao wana safari basi wanaruhusiwa kwenda, lakini vijana mnaweza mkabakia kwa ajili ya kurejesha hivi vitu sehemu zake, lakini pia zile huduma ndogo ndogo mnaweza mkasubiri ili kwa sababu sawa.